Haleluya. Ndio maana nimekuambia Yesu akamwambia, nyinyi Mafarisayo, nyinyi mnayajua maandiko lakini nyinyi vipofu, nyinyi mmekamata sadaka mkadharau madhabahu. Madhabahu ndio inayotakasa sadaka, madhabahu ndio inaachilia uzima. Sadaka inatembea kwenye agano. Na agano linafanyikia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Agano linafanyikia wapi? Madhabahuni. Na katika ulimwengu wote wa roho, watu waliofahamu juu ya agano maisha yao, hata kule gizani wanaotembea na maagano maisha yao ni ya tofauti sana. Hata kule kwenye ugizani kule wanaojua habari ya agano utaona kila mara wanapanda. Sasa sisi tunaye Yesu mwenye agano kuu kuliko maagano yao. Kwa nini hatukui? Kwa nini hatuongezeki? Biashara haziongezeki. Kutoa fungu la 10, unajua mimi unaniulizaga maswali. Baba, bado anatoa mafungu la 10 sioni. Fungu la 10 unajua kazi yake? Amen? Unajua kazi ya fungu la 10? Majibu ya fungu la 10 ni Mungu kukupa vision, kukupa ufunuo, kukupa mawazo ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anakulinda, analinda tu ile, lakini kwenda juu zaidi ni sadaka za agano. Kwamba nilikuwa na mtaji wa milioni 1, ninaweka agano mpaka milioni 5. Ikifika milioni 5 nafunga sadaka ya agano niende viwango vingine. Sijui unanielewa? Wangapi wananielewa?